Naam, bana mfuatiliaji wa King Paul TV na Fety Media, kwa namna moja ama nyingine, leo ni siku nyingine ambayo imetukutanisha na vijana hao ambao unaona mbele yako hapo. Kwa namna moja ama nyingine waliweza kutukuta kipindi tukifanya interview na miongoni mwa changamoto fulani fulani ambayo tumeweza kuipost kupitia hapa hapa King Paul TV na Fety Media. Kwa hiyo wao pia baada ya kuweza kutuona wakahitaji msaada na wakaweza kutuambia kile ambacho kilichopo husika, nasi tukaona ni vyema tuweze kukiwakilisha kupitia hapa King Paul TV kwa namna moja ama nyingine. Sasa tupo nao hapa kwa ufupi tu ni kwamba walipotelewa na rafiki yao ndani ya miaka miwili sasa. Lakini kupotea kwa rafiki yao ilikuwa ni kwa njia ya utatanishi kidogo, lakini kwa mujibu wa habari hapa na pale ni kwamba tayari ndugu alilia msiba na wakaweza kupotezea. Kama ambavyo nafahamu tu, akishafahamika kwamba amefariki basi kinachofuata ni kumwombea tu. Sasa kitu cha kushangaza, wao wanadai kwamba wanamuona rafiki yao maeneo ya mtoni, jambo ambalo linashangaza kidogo. Yote yote tutakwenda kupata kupitia wao. Kikubwa tafadhali tuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kupata kile ambacho tumeweza kukuandalia. Vipi, mko poa?
Tuko poa blaza.
Kama kawaida.
Kama kama.
Tukianza na upande wa kushoto kwangu hapa, anaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Gift Ramadhani. Mimi ni tulikuwepo na wenzangu. Tulikuwa watatu. Tulitoka kuna siku kama unavyojua sisi watoto. Tukaenda zetu mtoni.
Hello, anaitwa nani hapo?
Kwa majina naitwa Elia George Tadei, nimezaa katika kijiji hiki.
Sawa, mlituambia kitu kuhusiana na rafiki yenu. Nataka kufahamu ilikuwaje, ilianzia wapi
Ni kweli ni miaka mingi sasa imepita, takribani miaka miwili. Tulikuwa na rafiki yetu, tulikuwepo hivi watatu. Siku moja katika mishemishe zetu tukakaa tukapanga tuelekee maeneo ya mtoni kuogaoga. Na tulipofika mtoni, yani tuseme tu kimaajabu maajabu, ndugu yetu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na sisi tukapeleka katika hiyo miaka miwili tukapeleka ujumbe kwa familia yao na tulishiriki, yani kuamini, waliamini kama amefariki, lakini tuliwaambia na tulishiriki mazishi, yani walichukulia kama amefariki, tukashiriki. Lakini hata hivyo sisi cha ajabu zaidi tunashangaa tukipita maeneo yale ya mtoni, kile kiumbe kinatokea mimi na mwenzetu, lakini watu wengine hawamuoni. Ila mimi na mwenzangu tunamuona mara kiumbe kinakuja kinapita kinapotea ghafla. Mimi na mwenzangu tunajiuliza sasa, katika kupita pita kwetu tukawakuta nyie, tukasema labda na hawa tuwashirikishe hili jambo. Na hili jambo labda watalisaidia kidogo, nao labda kibahati nasibu Mungu atatengeneza miujiza nao watamuona huyo kiumbe. Ndio maana tukawaita tufanye mazungumzo na nyie live, tuwaeleze kitu kilichotokea katika kijiji hiki miaka miwili iliyopita.
na kumuona huyu umesema kiumbe ambaye ndio huyo rafiki yenu. Mnakuwa mnamuona mpaka sasa ameanza lini kuonekana kwenye macho yenu?
Kuonekana baada ya kupotea kama wiki mbili tatu zinazofuata miaka miwili nyuma iliyopita, sisi wakati tunatembelea mtoni, siku ya kwanza na mwenzangu tunaogaoga, siku nakumbuka nikamwaga mwenzangu, bwana ngoja kidogo nizame, si unajua kuchimba dawa. Nashangaa mwenzangu akapiga kelele akaniita, bwana Elia njoo. Baada ya kufika pale naona kweli anapita, mara anyoshe nyoshe mikono. Cha ajabu nakaa tu dakika mbili nyingi akapotea. Na uwaga sio mara moja, mara nyingi sisi tukienda, lakini tukawaambia wengine siku moja tuwashirikishe watu pale walikuwa wanafua, wao wanasema wamuone. Cha ajabu sisi ndio iko tunachokiogopa yani. Tunashangaa kabisa kwa nini wengine hawamuoni sisi tumuone. Yeah.
Ndugu yangu hapo, mdogo wangu, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kwa mara ya kwanza kumuona rafiki yenu. Ilikuwaje? Maana rafiki yako pia ameweza kuzungumza kwamba wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuweza kuona. Ilikuwaje?
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza na nimeshuhudia alikuja kimaajabu fyu. Nikatokea kama
Wakati hapo uko ndani ya maji ama uko nchi kavu?
niko ndani ya maji, maana nilikuwa na diba sasa kuingia kuibuka namuona mtu. Ndo yani yeye bwana katokea pale kama pale. Hasa baada ya kutokea ndo nikamwambia, nikamuita huyu Elia, alikuwa akaenda kuchimba dawa. Nikamwambia bwana, huyu hapa si ndio yule aliyopotea rafiki yetu? Naye akasema kweli. Sasa hapa Tutafanyaje hapa? Hapa bwana, tusiende kumwambia kaka yake. Tuamue kwanza tuambie wanakijiji wengine. Ndio tukawaambia, jamani sisi tunamuona huyo. Wanakijiji wengine walikuwa wanafuafua pale wengine. Kwamba jamani yule pale. Wao walikuwa hawamuoni, sisi ndio tulikuwa tunamuona.
Okay. Na kwa ule muda ambao unapiga kelele, ina maana kulikuwa na watu wengine pembeni, wao waliokuwa pembeni walikuwa wanakutazama vipi?
Walioko pembeni walikuwa wanaona kama mimi kichaa, kwa sababu wao hawaoni kitu, mimi naona. Lakini nikiwaambia bwana angalieni pale, wanashindwa kuona, ila mimi ndo naona.
Okay. Kwa maana hiyo ina maana kwamba ndugu zake hawana taarifa hii.
Ndugu zake kule ile baada ya miaka miwili kupita tulipeleka taarifa, lakini walichukulia hizi, hawaamini. Ila sisi hapa mimi na rafiki yangu, kwa sababu na yule rafiki yetu, sisi tunaamini kama huyu mtu amepotea, lakini sasa mazingira yanayotutokea sisi ni ya maajabu. Kama kuna siku nikamwaga rafiki yangu, nikasema nitaenda kufua wakati tumerudi kwenye mishemishe. Siku hiyo naweka nguo kwenye ndoo, nashangaa amenitokea, anapita pita. Cha ajabu mimi napiga kelele, lakini watu wengine wanaona kama mweu, kama alivyosema ndugu yangu. Yaani anapita tu, watu wananishangaa, wananicheka, lakini mimi namuona. Nikimfuata mtu, kuna siku kama nilikimbilia mtu pale baza, nikamuona akaniona kama chizi nusu tugombane, nikamuonyesha bana kuna mtu yule, lakini yeye hamuone anavyodai. Lakini mimi na mwenzangu tunamuona. Na sio mara moja kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, ni mara nyingi anatokea.
Na ni muda gani, nyakati gani ambazo anakuwa anatokea ama kipindi ambacho nyie mkienda kule?
Mimi na mwenzangu pale tunapenda sana ile mida iliyotulia tulia kama saa 10 tunaelekea mtoni kwa ajili ya kufua, muda mwingine kuoga. Unajua tena maji hapa kijijini kwetu maji shida, tunaelekea mtoni. Kwa mimi na mwenzangu tukianza kufua au kuoga yani kama siku yani ya mwisho ile tulikusana naye, tumeanza kuoga tu naye akapotea. Kwa sisi pale anatokea gani? Kuna muda yani tukikaa tu unashangaa anatokea, ila unashangaa kinachonishangaza zaidi huku ng'ambo hii alianzia kuoga hivi. Atokea, ila anatokea ng'ambo ya kule kule, ng'ambo ya mto. Anapita pita mara pande juu mara ashuke, akitaka kuja kwetu huku mara aji anafika anapotea. Lakini tukashirikisha wanakijiji hawaamini.
Sasa mlijaribu hata kuweza kumuita labda kwa namna moja ama nyingine, kumuita tu ile kwamba je, tujaribu kumuita.
Ukimuita ni kama yani wamemweka msukule, si msukule, si msukule. Maana ukimuita ni kama mtu haeleweki. Maana hata ukimuita hasikii.
Maana kwa namna ambavyo mnazungumza ni kwamba tayari hali mshaanza kuizoea.
Tushaanza kuizoea kwa sababu tangia miaka miwili imepita nyuma.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kikubwa ninyi mnahitaji kitu gani?
Kikubwa labda na nyie ndugu zetu mmetembea tembea, manake mmetoka sehemu za mbali, labda kidogo mtakuwa na nyie mna macho ya kuona kwingine. Nachoomba minamo ya saa 10 leo tuelekee, labda na nyie mtategesha mitambo yenu. Najua tupo live na mitambo mnayo mikubwa. Labda mtamnasa, labda mtamuona na nyie mshuhudie kwa macho yenu, na labda mkishashuhudia mwashirikishe na kama hapa Tanzania na katika kijiji chetu, labda utampost hata kwenye mitandao na watu wamuone, labda na kijiji. Mara kwanza wana kijiji walikuwa watu waamini, labda ukimuona na wanaweza kutuamini, wanaweza kutuamini wana kijiji.
Sawa. Kipi ambacho kwa upande wako unakikumbuka kutoka kwa rafiki yako?
Kikubwa rafiki yangu nachokumbuka, tulikuwa tunafanya vitu pamoja. Kucheza mipira kimfano, si unajua hapa kijijini sodo nini, tulikuwa tunaruka wote, yani tukisema sodo yani ule mpira kufuma ule. Tulikuwa tuna hivi watatu, yani mpaka wana kijiji wengine walikuwa wanatuita mapacha watatu. Tukitembea pamoja, kuoga, kula. Lakini ndio hivyo, yani tuseme sijui kimetokea nini mpaka amepotea tu ghafla.
Na kipi ambacho unakikumbuka mara mwisho kuweza kuzungumza na rafiki yako?
Mimi ninachokikumbuka kwanza, yule rafiki yangu alikuwa ni mcheshi sana. Yaani tunapiga story nzuri. Alikuwa ufupi ni mkarimu sana. Na mimi kiukweli nilimpenda sana.
Na kwa namna, kwa hiyo unataka kuniambia kwa kimo alikuwa akionekana vipi? Maana nimeweza kuzungumzia kwamba alikuwa ni mlikuwa mnaitwa mapacha watatu, na kwamba vimo mlikuwa mnalingana.
Hamna, yeye kidogo alikuwa mwenzetu mfupi. Mfupi afu mwembamba.
Mfupi afu mwembamba. Nyie maneno inatuma kitu gani juu ya rafiki yenu?
Sisi tunaamini kwamba yule kama wamempiga uchawi.
Ndugu yangu, naamini kwenye hilo.
Kwa mimi ni kweli. Manake kama mtu amekufa hawezi kutokea tokea kila mara, lakini yeye anatokea tokea kila mara. Nahisi huyu wamemfanyia kweli, unajua hapa kijijini uchawi mwingi. Nahisi huyu amefanyia uchawi kama alivyosema ndugu yangu hapa.
Sasa kama jambo la uchawi ndugu yangu, hilo sasa si ni balaa lingine hilo.
Sijajua, ila labda tuende kwanza tukamwangalie na nyie, labda mnaweza mkamuona na nyie mtusaidie, maana tumekuwa tunaambia wana kijiji wengine, tunaonyesha bwana yule hamuoni, labda nyie mnaweza mkamuona. Wenzetu labda mna vyombo ambavyo mkiweka pale anaweza akaonekana kwa urahisi.
Sawa kabisa. Mfuatiliaji wa King Po TV, jambo kidogo ni zito kwa namna yake, lakini tutaangalia itakuwaje, lakini kama itakuwa ni nje ya uwezo wetu tutaliacha kama lilivyo, maana mambo ni mazito sana, na sitoshe tumekutana mengi ya ajabu zaidi. Kwa hiyo kuna mengine yametushinda, kuna mengine ndio hivyo, tumejitahidi kwa namna moja ama nyingine kwa misaada ya wanakijiji pia ambao huwa wanaguswa katika matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tutaangalia na hili tutalifikishia wapi, kwa maana ya kwamba kama tukifanikisha basi itakuwa vizuri, lakini tukishindwa, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini siku zote tutangulize ushindi. Basi mimi nawashukuru ni kwa muda wenu, ila tutaangalia kama muda leo tutakuwa na uwezo wa kuweza kwenda huko ama hata kesho, kwa sababu tuna muda mchache sana kuweza kukaa hapa. Kwa hiyo tutapeana taarifa, sawa? Namba za kameramani tunazo?
Aya, nazo.
Basi utamcheki basi kama tutazungumza afu tujue tutafanyaje.
Poa poa, haina noma.
Sawa? Sawa. Bana, mfuatiliaji wa King Po TV Fety Media pia waweza kucomment hapo chini ukatuambia nini ambacho kwa upande wako unahitaji kuweza kukiongezea kwa namna moja ama nyingine. Basi angusha comment zako hapo chini, mambo yatakuwa poa kabisa, na hatuna la ziada. Asante sana, Mungu akubariki.